Ndani ya kanisa abakulime gutira nintantaine ninatafuta kiongozi mzuri, kiongozi mwema. Yeah!
Ee kiongozi mwema.
Natafuta kiongozi mwema.
Ee kiongozi mwema. Natafuta kiongozi mwema. Ee kiongozi mwema. E mwenye anajua barabara. Ee kiongozi mwema. E mwenye anajua education. Ee kiongozi mwema. E mwenye anapenda elimu. Ee kiongozi mwema. Pamoja na mahitaji ya watu. Ee kiongozi mwema.
Natafuta kiongozi mwema.
Ee kiongozi mwema. E mwenye anaogopa Mungu. Ee kiongozi mwema.
Viongozi, tunaendelea kutafuta viongozi wema. Hata Kumbukumbu ya Torati 32:15 inaelezea waziwazi ya kwamba inasema mumenona mpaka mumesahau Mungu aliyewaumba. Mkiingia juu ya gari munaongea maneno mazuri, ukiingia ndani mpaka unakuwa mteja ndani ya simu yako. Sasa umefanana kama mtu anaogea chai kwa uso, anajipanguzia chapati. Huyo ni wazimu ama ni tajiri? Tafakari hayo.
Ukiingia ofisini usisahau aliyekuchagua. Ukiingia ofisini aliyekuchagua.
usisahau
Ukiingia ofisini usizime simu, kae mteja. Ukiingia ofisini uache madharau ndogo ndogo. Ukiingia ofisini uogope Mungu kama kawaida. Ukiingia ofisini ahadi zote utimize. Ukiingia ofisini utimize maneno uliyosema. Ukiingia ofisini usijiingize kwa ufisadi. Ukiingia ofisini ujitenge na maneno mabaya. Ukiingia ofisini, Wawa.
hey!
Ndiye kiongozi mwema. Ndiye kiongozi mwema. Ndiye kiongozi mwema. Huyu ndiye kiongozi mwema. Ndiye kiongozi mwema. Huyu ndiye kiongozi mwema. Ndiye kiongozi mwema. Hebu tumupe sapoti. Ndiye kiongozi mwema. Hebu tumupe sapoti. Ndiye kiongozi mwema. Huyu ndiye kiongozi mwema. Ndiye kiongozi mwema. Huyu ndiye tumekubali. Ndiye kiongozi mwema. Huyu ndiye kiongozi mwema.
Hebu mwangalie, ako sawa, kiongozi maridadi, kiongozi maridadi,
kiongozi mwema. Ndiye kiongozi mwema. Huyu ndiye kiongozi mwema. Ndiye kiongozi mwema. Kiongozi anamcha Mungu. Ndiye kiongozi mwema. Kiongozi anaogopa Mungu. Ndiye kiongozi mwema. Kiongozi anaogopa Mungu. Ndiye kiongozi mwema. Huyu ndiye kiongozi mwema. Ndiye kiongozi mwema. Huyu ndiye kiongozi barakaka. Ndiye kiongozi mwema. Huyu ndiye kiongozi.